Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, watazamaji popote pale ambapo mnatufuatilia muda na wakati kama huu, walillahi alhamdu, tukiwa tupo katikati ya milima maeneo ya Lushoto, bila shaka maeneo ambayo kuvaa hivi nilivyovaa si kana kwamba manake ni ubisho au la, ni kupenda kwetu, isipokuwa ni kutokana na hali na mazingira yalivyo. Wakati unakuja milima ilikuwa inaonekana kwa wingi, lakini sasa hivi imekuwa inafunikwa manake kwa hali zile za ukungu na kadhalika. Naitwa Ridhwani Sharifu ni ambaye tuko pamoja muda na wakati kama huu, lakini kadhalika vile vile ninaye hapa mwenyeji wangu Sheikh Othman Michael ambaye nataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na ujio wa Lushoto mara hii biidhnillah alkarim. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Hali mambo yanakwendaje?
Kheri. Ah, zain zain.
Baridi ya mara ile Sheikh tulokuja tukarekodi habari ya muhogo, nakumbuka mtazamaji atakuwa nakumbuka, na mara hii ikoje sijui.
Kwa kweli kabla hatujatoka Dar es Salaam niliambiwa kuna baridi ya kufa mtu, lakini kwa kweli mi naona hakuna baridi kama kipindi kile, ila nashangaa wewe ukanambia kuna baridi kiama, lakini mi naona hakuna baridi, ila ipo, lakini si kama ile ya kipindi kile, japokuwa tukiongea moshi unatoka.
Hakuna baridi kama kipindi kile. Ni kweli Sheikh, lakini japokuwa ndo nami nilitaka niende huko ni Lushoto Sheikh.
Si Uingereza hapa, ni Lushoto.
Inawezekana shazoea Sheikh Othman, na ndio maana yeye hana hata jacket Sheikh, amevaa kizibao tu kama yuko Dar es Salaam kule.
Naam, ndio ndio ndio.
Inawezekana yeye kashazoea.
Ndio ndio.
Sheikh Othman, tumekuja Lushoto hii nafikiri kwangu mimi ni mara ya pili bila shaka, lakini imekuwa ni kama ada kwa Sheikh Othman kuja na misafara, walillahi alhamdu, kama tunavyoona hapa, manake magari ni mengi alhamdulillah katika msafara huu.
Naam, naam, naam. Kweli kweli.
Madhumuni hasa ya kufanya ama ya kuja katika maeneo kama haya, na wakati mwingine kipindi cha taklifu kidogo kama kipindi cha sikukuu na kadhalika, hasa Sheikh Othman anakuwa analenga nini hasa na misafara mikubwa kama hivi Sheikh?
Wanasema min alamati liman hubbul watan, katika alama za imani ni mtu kupenda mji wake. Mimi binafsi nimezaliwa mji huu, nimekulia mji huu, na kwa kweli hali inavyoonekana tukiishi miji mikuu kama Dar es Salaam, wallahi sikukuu zinapita, lakini hatuoni hata raha ya sikukuu. Ila huku kuna baadhi ya vitu hasa, yani unajifili, unafurahi kukutana na mazingira haya, lakini pia ukijikumbusha yale mazingira ya zamani, alafu pia sehemu ambayo umekuwa lakini ukawa kwa shida kidogo, baadaye ukipata neema, sasa ile athari yake unapenda pia kutembelea maeneo kama yale. Hilo la kwanza, lakini la pili pia sisi ni watu wa dawa, tunarudi nyumbani kukaa na wazee wetu, lakini sambamba na hivyo pia kufikisha ujumbe, kwa sababu yale tuliyoyapata katika dini haipendezi yakaishia huko huko, basi na huku nako kuna watu, alafu ndo kwetu. Kwa hiyo lazima tutengeneze miundo ya mbinu kwamba si tulisoma kwa shida shida, mwalimu halipwi vizuri. Kwa hiyo tukija tunafanya mashwera, vipi tutaboresha zaidi harakati za kidini, kwa sababu wenzetu wa upande wa kushoto ndo mambo yao. Mtu akijiweza basi anatengeza kwao, na sisi tunarudi kwa ajili ya kufurahi, lakini pia kwa kukutana kwa pamoja na kuangalia maendeleo ya kidunia na ya kiakhera. Hii ndo chachu ya kuja huku.
Ndo chachu ya kuja huko, lakini husema kwamba bwana, mbona Sheikh Othman misafara kama hii ambayo mtazamaji anaiona si ya gharama kubwa sana Sheikh Othman?
Naam. Ni kweli, ni kweli. Unajua kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri yake nyingi kabisa. Ile furaha wanasema starehe gharama, ile furaha tunaoipata wala hatuoni kwamba hiyo gharama imekuwa hivyo, lakini pia kuna baadhi ya mambo yanatuleta sisi. Tunatumia chetu ili Allah atulipe, kwa sababu tunakutana na watu mafukara, tunalisha, kama tuna sadaka zao tunabeba, tunakuja nazo. Kwa hiyo pia tunavyokuja katika njia moja ama nyingine, kwa sababu hizi gharama ni kweli, magari haya utakuta pengine ujaji tu karibia milioni na nusu petroli, kwa sababu si gari moja, na tungeweza kuja na gari moja, lakini tunakuja na magari mengi kwa sababu tuna watu wengi. Na kwa nini tunachukua msafara? Hii ni biashara tunagawana na Allah, kwa sababu ndani yake kuna qurra, kuna wasomi ndani yake, kuna mughani ndani yake, lakini kuna duati almuslimina, walinganizi, si Sheikh Othman peke yake. Kwa hiyo kupitia mimi nikitumia pesa nyingi, lakini natumia nguvu kubwa kuusukuma Uislamu kwa njia hii, kwamba nimekuja na maalimu fulani, nimekuja na qari fulani, nimekuja na fulani, wakatoa zile nasaha na watu wakapata mwamko, nikashirikiana na wao, na hisi kama ni mtu anatafuta akhera, wala huoni kwamba ni gharama, kwa Sababu watu wengine wanafanya kama hivi, lakini kwenda kufanya ufuska.
Katika mambo mengine.
Kwa hiyo ni safari ya nyumbani, lakini ina kheri ndani yake. Lakini pia tunafurahisha wenzetu wenye vipaji katika dini, kwa sababu wanafurahia kuandamana na misafara yetu, kwa sababu sisi tunaumia kichwa, vipi wataenda kulala pahala salama na pazuri, vipi watakula, watafurahi. Sasa mtu hata mimi haya yanaokutikana, kama enzi zangu ningefanyiwa hivi ningeenjoy, kwamba mtu aniambie shekhe, bwana nitakupa benzi upande, nitakupa VX upande, ili kusudi twende kijijini kwetu, afu utalala, utakula, alafu nitakulipa ukafikishe mawaidha yako. Ningejiona nina neema, ningetangaza ukoo mzima, lakini bahati hiyo sijaipata.
Allahu akbar.
Sasa Mungu kanipa hisia hiyo. Kwa hiyo pia naona kile nilichopewa nagawana na Waislamu wenzangu kwa njia hiyo.
Sheikh Othman, kuna suala moja hapa ambalo leo katika khutba umezungumza wenda wazimu aina tano kutoka kwa mwanafalsafa mmoja, lakini ulimtaja mmoja tu katika wenda wazimu wale.
Naam.
Sheikh akaniambia bwana vipi hatupaswi kuwajua hao wengine?
Sasa unanitafutia ugomvi. Unanitafutia ugomvi. Lakini kwa sababu mimi ni mnukuuji tu, nilikutana na bwana mmoja akasema katika jiji letu la Dar es Salaam tuna wendawazimu wa aina tano. Nikamwambia wendawazimu gani? Asema wendawazimu namba 1 ni dereva bodaboda. Namnukuu tu. Namnukuu tu. Na mimi nampinga si bodaboda wote. Maanake baada hapo akaniuliza mesali mbovu kabisa, ambia ni yupi yule ambaye hali mpaka akaliwe nyuma?
Taban.
Nikamwambia ha. Nikamwambia astaghfirullah. Nikamwambia nani Sheikh? Boda boda. Nikamwambia ha, sasa yabeba watu. Lakini nikampa udhuru sababu utani ni suna. Asema basi hawa boda boda bwana wenda azimu hao. Nikamwambia wenda azimu hao ni nini? Ambia utamkuta jambo la mwanzo kwanza anaendesha pikipiki spidi, alafu anavaa kiatu cha kike, alafu amevaa kidole kimoja na akidondoki hicho.
Hicho kiatu.
Akidondoki kimekaa upande hivi.
Allahu akbar.
Sasa nikamwambia ndio muite mwenda, ambia wenda azimu huko sehemu hii kwamba anaenda kupaki pale, lakini hizo spidi, yani anaenda spidi 120, alafu ukifika ishazi mwa pikipiki, akumbe umeenda kupaki pale. Anasema kama si wenda azimu nini huo? Lakini wa pili akasema ni wadaladala.
Madereva ama konda.
Madereva wa daladala. Hawa watatu tuwaweke akiba make wazito kidogo.
Insha Allah taala. Tukitoka huko Sheikh Othman, kuna swali ambalo nimekutana nalo katika mitandao ya kijamii nikasema mara hii ama nitakapopata wasaa insha Allah nitamuuliza Sheikh Othman. Sheikh Othman anatajwa huko na kina baba kwamba Sheikh Othman mada zake mbona zimekuwa za kina mama sana, kulikoni? Naam.
Unajua kitu kimoja, Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu, yani katika jambo lolote lazima waseme, lazima watie ufundi. Mimi nishakutana na comment moja ya hatari. Mwanamke mmoja asema simpendi kama nini ushehe, anashambulia kweli kweli wanawake. Na kaona mada moja tu. Na kaona mada moja tu.
Taban.
Kwa hiyo kazi ya dawa ndio ilivyo. Nilisikia maneno ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Maneno yale niliyapenda sana. Asema naenda nyumbani kupumzika baada ya kumaliza kipindi chake kustaafu. Asema hii kazi ya upresident haina raha. Ukifanya hivi unalaumiwa. Ukijipeleka spidi kuwasaidia wananchi ambia anajipendekeza. Ukiwalia bati ambia unaona anatufanyia ufedhuli. Sasa nifanye lipi litakuwa kheri? Sasa na kazi ya dawa ndio ilivyo. Kwamba tumeongea kina mama, unawakaribia sana kina mama. Sasa tunarudi upande wa pili, tunawatetea kidogo. Kina baba nao wanasema huyu bwana huyu sijui ataka kuoa sasa kwa staili hii. Kwa hiyo mimi sijui kama hiyo inazungumzwa, lakini katika mazungumzo ya dawa
Ndo mimi nikasema mimi kawaida yangu nitakakutana nayo kule, madhali nikipata wasaa wa kufika shekhe nitakuwa nayafikisha. Yawezekana ikawa wameona labda katika mizani kwamba shekhe anabezi zaidi huku, mbona huku hazungumzi?
Unajua
Naam.
ilikuwa wamhoji kwanza Allah, kwa sababu Allah Qur'ani nzima akashusha sura mpaka akaita Suratul Nisa, lakini hakuna Suratul Rijal. Na Mwenyezi Mungu wanaume katutaja Isa, Musa, lakini wanawake kawatupendelea, hata majina yao anayaficha. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu mrata Luti, mrata Nuh, mrata Firaun, lakini hawataji, anawastiri stiri, anawahifadhi wahifadhi, anawatetea watetea, hawataji taji hovyo hovyo. Kwa hiyo pia Uislamu wetu pia umempa thamani mwanamke, umemheshimisha mwanamke. Kwa hiyo na sisi tunavyoangalia makayalati yanavyosema, na sisi pia mara nyingine inatubidi tusimame sehemu ya mwanamke, kwa sababu mwanamke ana nguvu katika jamii ya kufanya kazi, ya kufanya, ya kujenga, ya ufundi, na mtetezi wake ni Uislamu, na Uislamu unataka watu wafungue midomo watoe hutuba juu ya wanawake. Kwa hiyo ndio inakuwa sura ya namna kama hii.
Moja katika hotuba zako ambazo uliwahi kuzizungumza Sheikh Othman ni wakati nakumbuka bado upo Lushoto kama sijakosea, katika baraza la Idi.
Naam. Naam.
Sheikh Othman alionekana akidondosha machozi na bila shaka alipelekea baadhi ya watu pia kudondosha machozi.
Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake walibakwa walivyokuwa watoto wachanga. Kuna baadhi ya wanawake wamefanyiwa ubakaji wakiwa wasichana wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa watu wazima. Yote haya wanafanya wanaume. Baadhi ya wanawake ameahidiwa na mwanaume, nitakuoa, nitakupenda, akamshawishi, akamchafua, akamharibia usichana wake, akambebesha na mimba, kisha akamterekeza, akamkimbia. Binti kapigwa peke yake, kafukuzwa shuleni peke yake, kafukuzwa nyumbani peke yake. Huyu mwanamke analia huyu. Unamkuta mwanamke anakwenda kliniki peke yake na mimba, akitizama tumbo lake mwanamke anatoa machozi mwanamke. Mpaka unamkuta mwanamke leo anaingia leba kujifungua peke yake, anatokwa na machozi mpaka anazaa kitoto, analea mtoto peke yake mwanamke. Unamkuta mwanamke analia, na wengi wamezalishwa wanahangaika maskini, wametupwa na wanaume hao wanawake. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke?
Kilichopelekea yale machozi Sheikh Othman ilikuwa ni ile mada inamgusa Sheikh Othman ama ilimgusa kutokana na mazingira au la nini ambacho kilipelekea? Manake wakati ule manake ulikuwa katika hali gani mpaka yale machozi tukayaona?
Unajua, kitu cha kwanza hata mimi nishangae. Mimi ni mgumu sana kulia katika stage au katika mimbari ninapozungumzia watu. Lakini mada ile niliyozungumza pale ni mada ambayo nishairejea rejea mara kadhaa.
Taban, na hilo pia mimi lilinipa wasiwasi, nikasema labda yawezekana mazingira kuna kitu alikiona kikawa kimemkumbusha.
Sasa baada ya kusimama katika kuzungumza, na binafsi nilikuwa najua nitaongea kidogo tu, na nilivyoizungumza mada ile ikanijia hisia juu ya mateso wanaofanyiwa wanawake.
Taban.
Vikanijia vitu vingi katika hisia, kwa sababu pia tumeyaona kwa wazazi wetu na tumeshuhudia mengi.
Okay.
Basi ile mada ikanielemea ghafla tu, nikaona ile rahma imenikuta, siwezi sema, nikajizuia, nikataka kuficha ficha watu wasijue, lakini naona nazidi kushindwa. Nilipotaka kusema naona hali inakuwa mbaya, ikabidi ninyamaze, na ningesema ningelia sana sana.
To zaidi ya pale.
Ningelia zaidi ya pale. Basi ilinitia tu huruma juu ya wanawake baada ya kuzungumza maudhui kama ile, na sikujua, maanake ilikuja kama vile mtu akifa hata hapangi. Ilinikuta tu hiyo hali, na mwisho nikashindwa tena fasaha yangu na kuelezea mada ile, kwa sababu ilinishinda. Hiyo ndio ilotokea, na ni vitu vya kawaida pia. Mtu aweza akasoma Qur'ani akalia, Ile rahma inamuingia ndani yake. Anaweza akawaidhi watu, akazungumza moto, kwa sababu ile kazi ya dawa unaanza kutakatika we mwenyewe.
Mwenyewe
Lakini alhamdulillah sijawatenda baya wanawake, au sina mke pengine namdhulumu, au binti anafanya kazi kwangu nafanya hivi pengine ikanichoma. Hapana, isipokuwa tu nasikia mengi kuhusiana na wanawake wanaolalamikia kwa sababu unafanya counseling, labda kupitia yale ndo yakanijia. Lakini mimi nakumbuka tu nimetoa nasaha na kuanza kulia, lakini sikuwa na fikra kubwa kwamba kuna jambo fulani la hasha wakala. Hiyo ndo hali ilitokea.
Mara nyingi Sheikh Othman, katika wahadhiri ama katika watu ambao wanasimama katika hadhara, maana katika kuzungumza, zile mada wakati mwingine huwa zinachochewa na baadhi ya mambo ambayo yanawakuta wao, ndio hupelekea wao wakawa wanayazungumza zaidi ama yakawa yana fasaha zaidi katika kuyazungumza. Kwa Sheikh Othman hili likoje?
Kuhusiana na wanawake?
La, mada za wanazozizungumza mara nyingi huwa zinatokana, maanake hata hawa mafanani nao halikadhalika hutokana na hali kama hizi.
Nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri.
Kwa Sheikh Othman likoje hili?
Mimi kutokamana na mada ninalozungumza, kwanza mimi nasema nina nafasi nzuri sana ya kupata mada, kwa sababu mimi tabia yangu wenyewe wanasema usigombane na shekhe wala usigombane na msanii. Sasa ukigombana na msanii kesho kashapata nyimbo anatoa.
Na hilo ndo nilichokuwa nataka kujua mimi hapa.
Sasa mimi mara nyingine nakutana na mambo ambayo hata sifikiri kwamba watu wanaweza wakaishi katika maisha haya. Mtu aweza akaja kunishtakia jambo mpaka likanishtusha, nikapata kesi hii, nikapata kesi hii. Sasa na mimi bila kutaja mambo yake napata cha kuzungumza katika jamii. Ina maana ninavyozungumza hivi sasa pia nimepata mada mpya, kwa sababu leo nimepata counseling ya hatari sijawahi kuisikia. Kwa nimepata mada mpya ipo jikoni, na ingekuwa si magharibi pengine ingeanzia hapa.
Allahu
Sasa hapo ndo unapata vikorombwezo hapo.
Okay.
Mara nyingine nikutengeneza maudhui kuhusiana na mawasim, lakini vitu vingine vile nikuielekea jamii, kwa sababu si tunazungumza na jamii. Ya rating ingekuwa sikutani na jamii kusikiza matatizo ya watu, pia ingekuwa mchache wa cha kusema vile vile.
Sheikh Othman ashawahi kuzungumza mada ambayo tuseme ilimtokea yeye binafsi akaitengenezea maudhui na kuizungumza kwa kumbukumbu zako?
Kusona mada nyingi kwa kweli sikumbuki, na mara nyingi huwa sipendi sana kujizungumzia
Naam, ukumbuke kuizungumzia mwenyewe.
kwa sababu nikijizungumzia mwenyewe, hata nikiongelea kitu kwa kupitia tu, basi kama nina mke nyumbani nasema ushaanza, ushaanza sasa. Ushaanza. Kwa hiyo nyumbani huwa nayaacha.
Lakini mfano katika mada hizi ambazo unazizungumza sana Sheikh Othman, uko nyumbani haitokezei wakati ikaja kwamba ile mada ulikuwa unanitoa mimi, hutuba hii ilikuwa inanihusu mimi hii?
Naam. Bahati nzuri hayo ya kusababisha wasemwe hawajayafanya kwa kasi.
Hawajaifanya kwa kasi.
Bahati yao.
Walhamdulillah, bahati yao.
Bahati yao.
Allahu akbar. Sheikh Othman, tuhitimishe, naona wakati umekwenda.
Inshallah. Naam.
Uliwahi kuzungumza kuhusiana na safari ya ilikuja ya Qatar, ikaja ya Uingereza, ikatokezea Kenya, kadhalika kukaja Marekani. Mustakabali ukoje sasa hivi, au istikhara zinasemaje?
Shekhe bwana,
Maana nakumbuka Qatar ilistopishwa kwa istikhara bila shaka
baada ya miezi miwili au mitatu kutokea sasa, tumeweka nia ya kwenda nchi ya Marekani, japo gharama zake pia ni nyingi, karibia milioni 3 mtu mmoja safari hiyo.
kutokea sasa. Insha Allah.
Kwa hiyo inshallah kheri, na hii si inaweza nkatawakal, lakini nayo ni nia yangu niende inshallah, lakini nayo nikitaka kwenda huku kukafyatuka basi sitoenda, taakhirisha.
Allahu akbar.
Ndio mambo ya biashara yalivyo.
Mimi nikushukuru sana Sheikh Othman, inshallah nikutakia kila la kheri.
Inshallah khair. Inshallah, asante.
Mtazamaji, bila shaka nilikuwa naye Sheikh Othman Michael ambaye tumeweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake kuhusiana basi bila shaka na maisha yake binafsi katika hali moja ama nyingine, lakini kadhalika vile vile katika maisha yake haya ya kidawa bila shaka. Langu jina ni Ridwan Sharifu, cameraman wangu mwite Sheikh Abubakar.
Sasa sisi tupo hapa, wasikilizeni wazee, wapelekeni mkasikilize.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.